Dokta, naitwa Dash Dash, nipo na mwenza wangu kwenye mahusiano takriban miaka 2, lakini sielewi siku hizi nakosa hisia naye kabisa na ninampenda sana. Shida inaweza kuwa nini? Mtazamaji ambaye unatazama kupitia chaneli yangu hapa, hii ni moja ya kitu ambayo inasumbua wanandoa na watu wengi ambao wako kwenye mahusiano leo hii. Nampenda sana mke wangu, lakini sielewi, kuna muda najikuta nakosa hisia naye. The same kwa wanawake pia, wengi wanalalamika hili. Dokta, nampenda mume wangu, lakini kwa nini sina hisia naye? Katika swala la kuweza kutengeneza hisia, kuna kitu kinaitwa ukaribu, kitaalamu tunaita intimacy. Ni kwa namna gani wewe na mke wako mmetengeneza ukaribu wa hali ya juu? Ni kwa namna gani umemfanya mke wako amekuwa rafiki kwako badala ya kuwa mke au mume? Sijui unaweza ukanielewa mtazamaji ninapokuwa namaanisha hivi. Mke wako atakiwa aishii tu kuwa mke, bali awe rafiki kwako. Mwanamke ambaye atakayekuwa rafiki kwako, mume ambaye atakayekuwa rafiki kwako, ni rahisi sana kuweza kutengeneza ukaribu na wewe. Wanawake wengi wanakuwa na changamoto mbalimbali za kimapenzi, za kihisia, wanashindwa hata kuongea na wanaume zao. Yuko radhi aenda akamueleza rafiki wa karibu, hata kama ni rafiki wa kiume. Na mwisho wa siku wengine wanajikuta katika majanga ya kwenda kumvulia chupi mwanaume mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ya kuweza kutengeneza ukaribu wa hali ya juu na mtu mwingine baki tofauti na mume wake. Wanandoa ambao unanitazama sasa hivi hapa katika chaneli yangu ya YouTube, naomba muweze kujifunza katika hili. Ni moja ya kesi ambazo zipo nyingi sana leo hii ofisini kwangu hapa. Nampenda lakini sina hisia naye. Mume wangu akiwa mbali namkumbuka, lakini akiwa karibu sina hisia naye. Ni moja ya maswali mengi ambayo yanakuwa yanajitokeza. Kwa hiyo ni lazima tufikirie nje ya box kwamba hii hali inasababishwa na nini. Changamoto nyingine ni katika upande wa migogoro. Mnapokuwa katika migogoro ya ndoa au ya kimapenzi, wewe na mke wako ndani ya ndoa, je, mna utaratibu wa kuweza kukaa pamoja na kuiongelea na kisha baada ya hapo kuimaliza? Si tu kuimaliza kwa kuona kwamba imeishia hewani hewani, hapana. Yule aliyekosea anatakiwa ajishushe na kuweza kunyenyekea. Mke wangu, samahani, naomba unisamehe nimekukosea. Mume wangu, samahani, niko chini ya miguu yako, nimekukosea katika hili na kuahidi haitojirudia tena. Kila mtu aondoe kinyongo, aondoe hasira, aondoe jazba aliyokuwa nayo kwa mwenza wake. Hii itasawasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kudumisha mahusiano yenu ya kimapenzi, kuweza kudumisha sana penzi lenu. Kwa hiyo hakikisha unamfanya mke au mume wako awe rafiki kwanza. Tengeneza ukaribu wa hali ya juu na mwenza wako. Lakini pia kingine, unaposhiriki tendo la ndoa, hakikisha mke wako amefika kileleni. Hakikisha mume wako ameridhika ipasavyo. Mwanaume anatakiwa aende raundi isiyopungua 3 wakati wa tendo la ndoa. Wanawake wengi huwa hawaamini katika hili, wanaamini mwanaume akishakojoa raundi ya kwanza basi ameridhika. Sio kweli. Mwanaume naye anatakiwa kwenda raundi nyingi zaidi, kama ambavyo wewe unatamani pia mwanaume aweze kurudia mara ya pili, aweze kurudia mara ya tatu. Vivyo hivyo na mwanaume naye, ili aweze kukata kiu yake ya mapenzi yote, naye pia anatakiwa apate tendo la ndoa ambalo ni la uhakika na kuweza kukata kiu yake yote ya hamu ya mapenzi. Msikilizaji, najua kuna kitu ambacho utakuwa umeweza kujifunza kwa wewe ambaye unapitia changamoto hii katika mahusiano yako. Inawezekana hujanielewa au kuna vitu unataka kuweza kuvielewa kiundani zaidi. Endapo utahitaji kuweza kuongea na mimi, gharama ushauri na saa kuongea na mimi ni shilingi 5,000 kwa njia ya simu. Kama uko mbali, aidha kama uko mkoani, lakini kama uko Mbeya hapa, unaweza ukaja ofisini kwangu moja kwa moja Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB. Unakuja ofisini kwangu moja kwa moja, gharama ushauri na saa pia ni shilingi 5,000 kuweza kuongea na mimi. Namba yangu ya simu ni hii hapa: 0765493645, 0765493645.